Tarehe 28 mwezi huu, siku 10 zijazo. Na waombeni, kwa sababu zimebaki siku 10 tu, naombeni sasa nizungumze hatari zilizopo kati ya sasa na hiyo tarehe 28. Sawa sawa? Hatari ziko wapi ili tukabiliane nazo? Mnanifahamu? Manake tujiandae kushinda uchaguzi, tufundishane namna ya kushinda uchaguzi. Mnanifahamu? Tumezungumza nchi nzima, tumezunguka nchi nzima kuzungumza habari ya kwa nini tuwaondoe madarakani. Sasa niruhusu nizungumze tunawaondoa namna gani madarakani. Sawa eh? Hawatapata kura za kutosha. Wanafahamu wao na nyie mnafahamu. Hawatapata kura za kutosha. Sasa hatari iko wapi? Hatari ya kwanza kubwa ipo kwa mawakala. Ipo kwa mawakala. Sheria ya uchaguzi inasema kila chama kinachoshiriki uchaguzi kina haki ya kuwa na wakala, na wakala wa akiba vile vile. Mnanipata? Sheria inasema mawakala lazima waapishwe na wasimamizi wa uchaguzi au wasimamizi wasaidizi. Kwa uzoefu wa miaka 5 ya Magufuli na serikali yake, cha kwanza ambacho, hujuma ya kwanza ambayo watafanya wasimamizi wa uchaguzi ni kujaribu kuzuia mawakala wetu wasiapishwe. Huo ni ugomvi wa kwanza. Kilichowafanya mapolisi wakamuua Aquilina Akwilini Kinondoni, Dar es Salaam mwaka juzi, ilikuwa ni ugomvi wa kuapisha mawakala. Mnanipata? Kwa hiyo ugomvi wa kwanza, manake kama wanataka ugomvi, ugomvi wa kwanza kwenye kuapisha mawakala. Tume na watendaji wake, wasimamizi wa uchaguzi, wana wajibu wa kuapisha mawakala wote. Wakikataa kuapisha mawakala wetu kwa kisingizio chochote, wanataka ugomvi na wataupata. Wanataka ugomvi na wataupata. Sawa sawa. Kama hakuna wakala wa Chadema, nyi watu wa Babati, kama hakuna wakala wa Chadema kwenye kituo kwa sababu mkurugenzi amekataa kumwapisha, hakikisheni hicho kituo biashara haifanyiki siku hiyo. Nimesema sheria inasema tuwe na mawakala. Sijasema ni matakwa yangu. Sio fadhila ya Magufuli, sio fadhila ya tume, sio fadhila ya wakurugenzi, ni haki iliyowekwa kwenye katiba, kwenye sheria ya uchaguzi. Kwa ugomvi wa kwanza uko hapo kwenye kuapisha mawakala. Kama hawajaapisha mawakala wetu, wanataka ugomvi, wapeni ugomvi wanaoutaka. Hatari ya pili, mawakala kuingia kwenye vituo. Kuna matukio mengi katika hii miaka 5, chaguzi ndogo zilizofanyika, ambako tuna wakala ameapishwa, anakwenda kwenye kituo, anaambiwa huingii. Kwa sababu hii au ile, anaambiwa huingii. Mnanipata? Sasa mwaka huu tume imesema hivi, imeweka kanuni inayosema, mnakumbuka kwa sababu mnafanya chaguzi hizi, wakala akishaapishwa anapewa barua ya utambulisho, anakwenda nayo kituoni. Mwaka huu tume inasema hiyo barua ya utambulisho itapelekwa kwenye vituo na mkurugenzi na wasimamizi na msimamizi wa uchaguzi wa Babati mjini au Babati vijijini. Watataka kutuvuruga, hawatapeleka barua utambulisho wa mawakala wetu kwenye vituo sahihi. Badala ya shule ya msingi Nangwa watapeleka shule ya msingi Katesh. Ukienda Nangwa unaambiwa mimi sina jina lako, litafute mpaka uje utafute ilipo Katesh. Ilishafika saa 10 tumeshapigwa. Kama mawakala wetu wasipopata barua zao za utambulisho kwenye vituo, Huo ni ugomvi wanaotaka tume na wasaidizi wao, wataupata. Wataupata kwa sababu sheria inasema mawakala, tuna haki ya kuwa na mawakala katika vituo. Ni haki, sio fadhila ya tume. Kwa hatari ya pili ni hiyo, na kukabiliana nayo ni wajibu wenu nyie wapiga kura. Wakala wako akiambiwa wewe sio wa hapa, wakati tumepeleka barua ni wa pale na ameapishwa ni wa pale, wanatafuta ugomvi, wapeni ugomvi. Mnanielewa? Mnanielewa Babati? Watu ambao waoga huwa hawapati haki. Mnanipata? Mkiogopa imekula kwenu. Mnanifahamu? Eneo la tatu. Eneo la tatu. Kwenye fomu za matokeo ya uchaguzi ya kila kituo. Sheria ya uchaguzi inasema kila wakala aliyeko ndani ya kituo cha kupigia na kuhesabia kura, baada ya kura kuhesabiwa na kujazwa, matokeo kujazwa kwenye fomu ya matokeo ya kituo, kila wakala ana haki ya kupatiwa nakala ya hiyo fomu. Kila wakala. Sasa tume wametengeneza kanuni inayosema watapatiwa nakala kama zipo za kutosha. Maana yake ni nini? Tume itapeleka nakala chache, msimamizi wa kituo atasema zimekwisha, sikupi kwa sababu zimekwisha. Ndugu zangu, tume ina wajibu wa kutengeneza nakala za kutosha za matokeo. Sawa sawa. Kama wanasema zimekwisha, hakikisha wewe wakala na nyie wananchi wapiga kura, chukueni ya yeye mwenyewe, ya huyo msimamizi wa kituo, mwambie tunachukua ya kwako, utajua cha kwenda kumpelekea mkurugenzi. Kama hawataki shari, mawakala wetu wapewe fomu za matokeo. Wakala asipopatiwa fomu ya matokeo, maana yake ni kwamba hakuna ushahidi wa kilichofanyika katika kituo cha kupigia kura. Hapo ndio watabadilisha matokeo. Mnanifahamu Babati? Na ni haki ya wakala kupata matokeo ya kituo chake, kupata fomu ya matokeo ya kituo chake. Kwa akisema hazipo za kutosha, chukueni ya kwake. Amwambie wewe utajua cha kupeleka kwa mkurugenzi. Ni haki yetu kupata nakala ya matokeo, sio fadhila. Mnanipata? Eneo la nne. Eneo la nne. Sasa hili ni wakati wa kutangaza matokeo. CCM wanaiba matokeo, wanaiba kura sio kwa kujaza masanduku, wanatengeneza vituo hewa. Vituo hewa. Sasa vituo hewa hutaviona mahali popote mtaani. Vile vya mtaani ni halali. Mnanipata? Vituo hewa unavijuaje? Utavijua wakati wa kujumlisha kura na kutangaza matokeo. Kila chama, sijui kama mmeshapata, mnatakiwa muwe mmepata sasa hivi. Kila chama kina haki ya kupewa orodha ya vituo na idadi yake ya wapiga kura. Ndiyo sheria inavyosema ya uchaguzi. Ukipewa orodha yenye vituo vya kupigia kura na idadi yake ya wapiga kura, hiyo orodha ndiyo vituo halali. Unanipata? Sasa nyie mnafahamu vituo huwa vinaandikwa shule ya msingi Babati 1 au A, shule ya msingi Babati B au C au D. Hivyo vilivyoandikwa kwenye fomu ni halali. Kwenye kujumlisha matokeo, wanamwangalia wakala wako wa majumuisho, wanaona hana fomu za matokeo za jimbo au kata. Hapo unachomekewa vituo feki. Si nimesema shule ya msingi Babati A, B, C kinaingizwa ambacho hakipo kwenye orodha, shule ya msingi Babati D. Kama huna orodha ya vituo, imekula kwako. Imekula kwako. Kwa hiyo usiende kwenye majumuisho bila orodha ya vituo uliopewa. Mnanipata? Ukienda bila orodha unaibiwa asubuhi na mapema, alafu yanatoka yanacheka, yanasema CCM ina mbinu 100. Mnanifahamu?
Kwa namna ya kudhibiti vituo feki, tembeeni na ile orodha ya vituo na hesabu yake wapiga kura, kama unavyotembea na Biblia siku ya Jumapili au Qur'an tukufu siku ya Ijumaa. Wanaweza kutangaza ambao hawajachaguliwa. Ni kweli wanafanya hivyo kila mahali. Sasa dawa ya kuzuia kutangaza ambao tumewashinda ni kuhakikisha kwamba uchaguzi si Jumatano, mnanipata? Inapofika Jumatano saa 6 usiku muwe mna fomu zote za matokeo ya vituo vyenu na mmeshafanya hesabu yenu na mmeshajua matokeo, sawa? Ukijua matokeo ya kata yako ya rais, kwa sababu tunaenda kujumlisha kura za rais, hakikisha dunia inafahamu vile vile. Hakikisha dunia inafahamu. Dunia ikifahamu, kubadilisha matokeo inakuwa kazi sana. Wezi huwa hawaibi mchana, kila mtu akiangalia, wanasubiri giza. Unanifahamu eh? Sasa kwa hiyo ukipata matokeo yako kama diwani, kabla hujaenda kutangazwa, utatangazwa tu. Kabla hujaenda kutangazwa, hakikisha wote wanafahamu matokeo yako. Wote. Ukifanya siri, imekula kwako, imekula kwa wananchi. Sawa sawa. Dunia ikifahamu, tutakuwa salama. Tukisubiri mpaka mkurugenzi aseme, tukisubiri mpaka wale jamaa wa Dodoma waseme, imekula kwetu, imekula.